Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Nipende kukaribisha katika chaneli hii ya YouTube na WhatsApp kuyasikia maneno ya Mungu ambayo ni chakula cha uzima. Maneno ya Mungu yanatoka katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 23 mpaka 35. Ndugu yangu, leo nipende kuzungumzia kuhusu nguvu ya kusamehe. Ndugu yangu, twende kwa pamoja kuyasoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 23 mpaka 35. Naye anasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kufanya hesabu, aliletewa mtu mmoja mwenye deni la talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo, akalipe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamshuhudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana na mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa watumishi wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamkaba koo akisema, nilipe unachodaiwa. Basi mtumwa mwenzake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa gerezani hadi atakapolipa lile deni. Basi mtumwa wenzake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni lile lote uliponisihi. Nawe je, hukupaswa kumrehemu mtumwa mwenzako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni ile yote. Ndipo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Amina. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Hapa tunaona mfano katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 23 mpaka 35, ambayo Yesu Kristo alikuwa anaeleza kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na yule mtu ambaye bwana wake alikuwa anamdai talanta, pesa, lakini yeye hakakosa kitu cha kumlipa. Yule bwana wake akaamuru akamatwe yeye na mtoto wake na mke wake na mali yake aliyonayo, akalipe ile deni. Ndipo akamsihi bwana wake akamwambia, nisamehe, nitakapopata ile deni nitakulipa. Yule bwana wake akamshuhudia, yule bwana wake akamsamehe kwa jinsi alivyokuwa anamdai ile deni, akamsamehe kabisa. Lakini yule ndugu aliposamehewa, naye alivyotoka akamwona mjoli wake aliyekuwa anamdai pesa, yeye alimkamata akataka alipe ile deni. Yule ndugu akasema, ndugu yangu nivumilie, nitakapopata ile pesa nitakulipa. Lakini ndugu yangu huyu alikataa kabisa kumvumilia jamaa, akaamuru akamatwe, atupwe gerezani. Ndugu yangu, wale wenzake, watumishi wenzake walisikitika sana, wakasema, wewe mbona ulisamehewa? Hukupaswa kumsamehe huyu? Ndipo akaenda kwa yule bwana wake wa kwanza aliyemsamehe deni, wakamweleza, na yeye akaona ya kwamba kumbe huyu ana moyo uovu, naye akaamua akamatwe.
Atupwe gerezani mpaka atakapopata deni la kumlipa. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba sisi yatupaswa kusamehe makosa wanaotukosea, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni tunayemkosea makosa yetu mengi makubwa, makosa ambayo ni aibu, lakini Mungu tunapoenda mbele zake tunamwomba toba, yeye anatusamehe. Ikiwa yeye anaweza kutusamehe makosa yetu, na sisi hivyo hivyo inatakiwa tuwasamehe wanaotukwaza au waliotuuzi, ili tupate kibali kwa Mungu kwa ajili ya kusamehewa makosa yetu. Ndugu yangu mpendwa, ikiwa una safari ya kwenda mbinguni, ya kupaswa kabisa kusamehe watu waliotukosea. No, yatupaswa kuwasamehe kabisa ili tupate neema na sisi ya kusamehewa makosa yetu. Wengine wanasema kwamba ukienda kuomba msamaha kwa mtu aliyekukosea unakuwa kama umejishusha au umedhalilika. Hapana, ndugu yangu, ikiwa una safari ya kwenda mbinguni, kuna kitu unakitengeneza. Utaonekana kwa binadamu mnyonge, utaonekana kwa binadamu kama kwamba ni mjinga, lakini kwa Mungu wewe sio mtu wa kawaida. Wewe una kibali na una njia ya kusamehewa kwa sababu ya kusamehe wengine. Wapo watu wanashindwa kabisa kusamehe watu wengine, lakini wanaenda kwa Mungu kuomba toba kwa makosa waliyomkosea Mungu. Mungu anakuambia kwamba rudi kwanza upatane na yule uliyemkosea, ndipo na wewe uombe toba kwa Mungu aweze kusamehe makosa yako. Ndugu yangu mpendwa, usiangalie kabisa ukubwa wa tatizo uliokwazika, na wala usibebe vitu moyoni ukavijaza kana kwamba ukimwona yule mtu uliyemkosea unahisi kabisa kumtapika au unabadilisha njia. Mpendwa, usifanye hivyo. Ninakuomba kabisa, rudi upatane na huyo mpendwa, ili moyo wako uwe safi, ili na wewe upate kibali kwa Mungu kwa ajili ya kusamehewa makosa yako. Mungu wetu ndiye mwanzilishi wa kusamehe. Kamtoa mwanaye Yesu Kristo pale msalabani ili afe asulubiwe kwa ajili ya sisi tusamehe makosa yetu. Na kama Mungu alimtoa mwanaye kwa ajili ya sisi tusamehe makosa yetu kwa gharama kubwa, na wewe hivyo hivyo yatupaswa kuwasamehe wenzetu kwa ajili ya ule msalaba ambaye Yesu Kristo aliwasamehe wenzetu, atusamehe makosa yetu. Mpendwa ndugu yangu, rudi nyuma, geuka, kuwa na moyo wa msamaha, usiwe na moyo wa kisasi, usiwe na moyo wa kulipiza. Ndugu mpendwa, jioni ya leo hili neno likauponye moyo wako, likaurudishe moyo wako kwa ajili ya kusamehe wengine. Na nipende kusema asante sana kwa ajili ya kutenga muda wako kuyasikia maneno ya Mungu ambayo yanaenda kuuganga moyo wako kwa ajili ya kukuweka tayari kwa safari ya kwenda mbinguni. Na ikiwa bado hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndugu yangu, chukua hatua wakati huu. Muda umekwisha. Safari yako ya kukaa hapa duniani ni fupi mno. Usipokuwa na Yesu, dunia imejaa mambo mengi. Dunia imejaa udhalimu. Dunia imejaa visasi. Dunia imejaa dhiki. Ndugu yangu, aliye Mwokozi pekee wa maisha yako ni Yesu Kristo. Yeye ndiye mwenye kuhakikisha uzima na safari yako ya kwenda mbinguni na kuishi milele. Sante sana, sante sana kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu. Amina.